Tumefunga safari kwa jambo moja tu, kumkabidhi mshindi wa gari aina ya Nissan X-Trail kupitia promotion ya Royal Win Plus. Ulijisikiaje bwana ulipopewa taarifa kwamba umeshinda gari aina ya Nissan X-Trail kutoka PMBet?
Niliona kama ni message fulani za mtandao ambazo ni za kitapeli, za uongo labda. Lakini vile mlivyokuja kunipigia simu mara ya pili, nikajisikia furaha sana, nikaona ni kweli hili jambo linawezekana.
Popote pale unaweza ukaletewa na wewe gari yako. Cheza sasa kupitia tovuti ya pmbet.co.tz.
Physically, mentally wachezaji wameelekeza kwenye mchezo wao wa ligi na mchezo wa FA, kwa maana ya kwamba wanakwenda kucheza na Singida Black Stars siku ya kesho katika dimba la KMC, ambapo Simba atakuwa mwenyeji wa mchezo huo, na mara tu baada ya hapo kikosi kitapumzika usiku huo, then asubuhi kitaondoka kuelekea kule Tanzanite kwa raha kwenye mchezo wa nusu fainali ya FA, itacheza tena na Singida Black Stars. Na Juma, tukumbuke kwamba kabla timu hizi kukutana, Singida Black Stars kikosi tayari kipo mjini na kilicheza mechi ya kirafiki dhidi ya Young Africans, na mchezo uliisha Singida alishinda 3, Young Africans alishinda goli 2. Kwa namna ambavyo tumeitazama Simba kwenye kipindi hiki ambacho ilikuwa na ratiba ya back to back, na lakini pia tumeitazama Singida japokuwa wao walipata mapumziko marefu kidogo kipindi hiki ambacho Simba ilikuwa kimataifa. Nini hasa tunakitazama kwenye mchezo huo?
Ni mechi ngumu kwa upande wa Simba kwa sababu ukiangalia wametumia energy kubwa sana kwenye mechi mbili. Mechi ya kwanza ni mechi ya fainali, si ndio? Ambao walienda kucheza kule nchini Morocco.
Morocco.
Lakini walitumia energy kubwa sana kwa sababu Morocco walikuwa wanashambulia kwa kiasi kikubwa sana. Unajua hakuna kitu kibaya kama muda wote ukiwa unakaba. Lakini kwenye mpira huo watu wanaenjoy zaidi wakiwa wanacheza mpira kuliko yule ambaye anakaba kwa dakika nyingi zaidi. Lakini wameenda Morocco, wameenda kubadilisha hali ya hewa. Kwa namna moja ama nyingine inaweza ika affect wachezaji. Inaweza isiwe ndani ya hizi siku mbili, lakini kwenye siku ambazo hizo wanazoenda kwenda kuelekea kule, mabadiliko ya kimwili yakaanza kufanyaje? Yakaanza kuonekana kama vile ilivyotokea kwa upande wa Morocco. Siku moja kabla waliripoti kwamba joto la Zanzibar ni kali sana na pengine likaanza kuathiri nani wachezaji wao kwa namna moja ama nyingine. Ndio maana ukiangalia mechi ambayo walikuwa wamecheza siku ile hawakuhitaji zaidi kukimbia maeneo mengi ya uwanjani kwa sababu walikuwa wanajua hali ya hewa na kwa upande wao si rafiki sana. Baada ya hapo tumeona Simba wameenda kwenda kucheza fainali ya pili tena ambayo kila mchezaji alitoa kila kitu, mimi naamini, kuhakikisha kwamba taji linabaki hapa nchini Tanzania. Unakwenda kukutana na Singida ambayo ilikuwa haina mikiki mikiki mingi, imerelax kwa muda mrefu. Of course walikuwa wameenda kuweka kambi kule Manyara, wamecheza baadhi ya mechi, lakini mechi yao ya mwisho wamekuja kupata kipimo dhidi ya nani? Dhidi ya Yanga. Kuna namna ambavyo inaweza ikawa imewajenga Singida kuhakikisha kwamba wanaenda kukabiliana na Simba. Kwa hiyo ni mechi ambayo ngumu kwa upande wa mwalimu, lakini pia hata kwa upande wa ratiba ya wachezaji. Nilisikia pia issue moja baada ya wachezaji kutoka Afrika Kusini, wachezaji wengi wa Simba pia walikuwa wanaumwa. Yaani ilitumika tu ule uzalendo kwamba bwana inabidi tumalize hii ratiba, yes, hii ratiba ya mechi nne.
Wengi walirudi na homa fulani hivi.
Sasa kama wachezaji walicheza mechi nne wakiwa na homa na baada ya hapo wakaenda wakakabiliana tena na fainali nyingine, ina maana hapa hawajapata muda wa mapumziko. Na unavyojua kwamba mchezaji akicheza kwa muda mrefu zaidi kinachofuata ni fatiki, kwa sababu ukiangalia Hamza hakuna sehemu yote ambayo umeona alicheza akaumizwa akatoka, lakini ni ile fatiki pamoja na ule uchovu wa safari ambao wachezaji wanakuwa wanakumbana nao. Kwa hiyo unakuta mchezaji anacheza dakika 20 anaumia labda ndani kwa ndani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaweza kikatokea Simba. Na bahati mbaya sio kwamba baada ya fainali wanakuja kucheza mechi ya kawaida, wanakwenda kukutana na Singida kesho tarehe 28. Baada ya hapo wanapumzika sijui siku ngapi, tarehe 31 wana mechi pia Jumamosi, si ndio?
Jumamosi.
Wana mechi pia na Singida. Kwa hiyo kuna muda unaweza ukakaa hivi ukamuonea huruma nani? Mwalimu. Siku moja yeye alitoa ushauri akasema kama inawezekana mwalimu inabidi kwenye haya mashindano matatu inabidi achague njia mbili ambazo anaweza akaamini kwamba hapa tutasurvive na wachezaji kwa hali yoyote ile kuhakikisha kwamba tunaenda kufanyaje, kwenda kufanikiwa, kwa sababu njia zote bado naziona ngumu kwa upande wa Simba. Kwenye ligi ana Singida, kwenye FA pia kwenye hatua nusu finali pia ana nani? Ana Singida. Baada ya hapo mshindi kati ya Singida ama Simba wanakwenda kukutana finali dhidi ya nani? Young Africans.
Young Africans.
Kwa hiyo ukiangalia mazingira na ugumu ambao wachezaji wametoka kuupata hapa, unaona kabisa hata kiafya haitakuwa nzuri kwa upande wao.
Raymond, nini mtazamo wako kwenye hili? Amezungumza vizuri kweli Juma hapa. Ukiangalia ratiba ya Simba ilikuwa ni back to back, wametoka kule South Africa, wachezaji walikuwa wanaumwa, hawakupumzika, wakaingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa marudiano ambao ulichezwa kule Zanzibar, wakasafiri wakaenda Zanzibar, wamemaliza mchezo, wamepumzika usiku ule, kesho wakaingia, wakaambiwa wafanye maandalizi kwa ajili ya safari ya Morocco. Kumbuka kwamba mechi hizo kulikuwa kuna viporo tena vya ligi vilikuwa vikiendelea, na wachezaji wengi walikuwa wanatumika ni wale wale ambao wametumika, idadi kubwa ni ile ile ambayo imetumika kwenye michuano hii ya kimataifa ambao walikuwa wakishiriki. Simba aendeendaje kwenye mchezo huu wa Singida Black Stars? Ukiangalia bado ana mfupa mgumu kweli kweli, sio tu kwenye ligi bali kwenye FA. Akimalizana na FA bado kuna mechi ya tarehe 15 hiyo, kabla hiyo vipolo vingine kabla hizo mechi nyingine kuchezwa. Ana kazi ya tarehe 15 ambayo ni dabi, lakini hapa FA Singida, kwenye ligi Singida.
Unafikiri kwanza Simba analipa gharama ya kuwa timu kubwa. Ukiwa timu kubwa inabidi kuna gharama uweze kuilipa. Inabidi uweze kushiriki kwenye tournaments nyingi, na sio kushiriki tu, kwenda deep deep kwenye hizi tournaments. Yani kwenda mpaka zile hatua za mwisho kabisa. Simba ametoka kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
La shirikisho
Sasa hivi anaenda kucheza nusu fainali ya FA hapa nchini Tanzania, lakini pia kwenye ligi bado ni title contender.
nusu finali.
Ina maana tayari ameenda deep kwenye hayo mashindano yote, na wenzetu huwa wana namna fulani ya kutreat haya mashindano ama kutreat squad ili kuelekea katika mashindano, na mara nyingi kwanza huwa wanahakikisha wana uwiano wa mchezaji mmoja na mchezaji mwingine, ili pale anapokosekana huyu kusiwe na utofauti mkubwa. Mwalimu akifanya rotation usione kabisa leo Simba iko unga kabisa, ama let's say leo Yanga iko unga kabisa, kwa sababu kunakuwa na uwiano wa mchezaji mmoja na mwingine.
Imepwaya.
Kwa hiyo nafikiri tiba mbadala kwanza hili tatizo ni kujua kwamba mimi ni giant team. Kwenye michuano mingi nakuwa expected kwenda very very deep, na ina maana nikiwa naenda deep zaidi, ina maana ratiba inazidi kuwa ngumu zaidi.
Ngumu zaidi,
Kwa hiyo ina maana niwe na wachezaji ambao watakuwa tayari kufanya hiyo kazi, ama niwe na ushabiano wa kiwango cha mchezaji mmoja kwenda kwa mchezaji mwingine. Kwa hiyo nafikiri sasa hapa kuelekea msimu ujao ambao naamini Simba atakuwa better kuliko huu msimu kama wataendelea na hichi kitu ambacho wanakitengeneza sasa, kwa sababu sasa hivi we all know ushabiano wa kiwango sio ule ambao tuna, yani sio ule, yani kuna gap linaonekana kabisa. Akikosekana Hamza unaona kabisa okay, akikosekana Kagoma pale katikati unaona kabisa okay, akikosekana let's say Janja leo wow, unaona kabisa ash. Yani akikosekana yani akikosekana, yani kuna wachezaji wale ambao wakikosekana watano wanne unaona kabisa timu iko unga.
timu inapoaya
Sasa kuelekea msimu ujao kwenye recruitment wakawa very very makini, yani kuhakikisha kwamba anayeingia hamwezi mkawa yani kwenye same level hivi, lakini hakikisha wanasukumana kwenda juu zaidi, ili sasa haya matatizo mwalimu ikifika muda kama huu anasema tu okay, au acheza nje labda Awesu njoo ndani. Lakini kwa sasa hivi ukiangalia AHOUA Awesu, gap lililopo katikati yao ni kubwa mno. Ukienda let's say Mpanzu Ladack Chasambi, gap ni kubwa mno.
sana
Yaani ukienda let's say nani sijui mpumzishe Hamza, mwingize Hussein Kazi, gap ni kubwa mno.
njiani.
Mpumzishe Kapombe, mweke Kijili, gap ni kubwa mno. Na pale gap inapokuwa kubwa mno, ina maana uchezi pale, uchezi labda na Ken Gold, unaenda kucheza na Singida.
Na Singida timu kubwa.
Singida wapo wakina Tchakei, wakina Rupia, wakina Imolo, wakina
Kina Soa
Arthur.
Ande Kofi, wakina Athabade. Yaani na wenyewe kweli wamekuja wameshiba. Kwa hiyo inamlazimu Fadlu regardless ya kile ambacho wachezaji wamekitoa, analazimika kuweka timu ya ushindani uwanjani, kwa sababu ndio squad ile ile, kwa sababu hii ni nusu finali Betha.
ambayo ndo ile ile squad yake.
Yaani ina maana umekosa
Hii ya kesho ni ligi kuu.
hii ni ligi kuu ambayo inaweza kadetermine wewe unamaliza position gani. Na mind you kwamba yeye na mpinzani wake tofauti yao, mfano Simba akishinda ni pointi 1, lakini sasa hivi as it stands ni pointi ngapi?
Pointi 1. 4.
4. Kwa hiyo Simba anatakiwa kushinda ili kupunguza lile gap, akisha imebakia.
Anatakiwa there is no way anatakiwa kushinda.
Huwezi ukaniambia eti kesho huku Kijili huku nani watu umekula chuma, yani unakuwa umetoka kupoteza fainali ya kombe la shirikisho, Kesho
Sijui Duchu.
Machungu hayajaisha.
unasare, machungu hayajaisha, kesho unasare au unafungwa.
Lakini tukirudi tu kwenye mtazamo, mimi mtazamo wangu binafsi, Simba ana kibarua kizito sana. Yaani tuongee tu ule ukweli bila kupakapaka mafuta. Simba kwenye mechi ya ligi Singida, kwenye FA Singida. Mimi siamini katika hizo mechi mbili atatoboa zote. Kuna moja lazima atapoteza.
Mwalimu anatakiwa achague sasa hapo.
Hiyo haichekeshi Ray. Yaani mimi hiyo mimi ni mtazamo wangu.
Ah, yani
Simuoni Simba akienda kushinda mechi hizo mbili kwa Singida.
zote mbili.
Either inabidi moja akubali kupoteza, moja ashinde.
Kwa sababu kibaya ambacho mimi nachokiona hapa, si ndio? Baada ya mechi ya kesho, Alhamisi anatakiwa kusafiri.
Anatakiwa kusafiri.
Umeelewa? Sio kwamba mechi iko hapa hapa. Hali ya hewa Manyara na hapa.
Iko Manyara.